Bana, hii leo ndiyo mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans hatimaye wanashuka dimbani kwa ajili ya kuweza kumaliza mchezo wao wa mwisho. Huu tunasema kwamba ndio funga kwa upande wao, ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia kisasi, tunaweza tukasema kwamba kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans hii leo ni kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Hayo ndio ambayo yatakuwa mapambano makubwa zaidi kwa siku ya hii leo, yani Stephane Aziz Ki angalau aweze kufikisha goli kadhaa ili aweze kuchukua ufungaji bora, yeye pamoja na Feisal Feitoto, ambapo mpaka sasa hivi Aziz Ki inatakiwa afunge angalau, maana kama asipofunga kwenye dimba la Azam Complex hapo baadaye, basi mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wake, kwani kisheria endapo akifanana mabao, basi kwa upande wa Feitoto atachukua ufungaji bora kulingana na sheria namna ambavyo ilivyo. Kabla sijakwenda kuangazia kikosi hapa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa upande wa golini yupo Djigui Diarra. Kwa upande wa Djigui Diarra tunafahamu kwamba anataka angalau aweze kuwa na clean sheet kwenye mechi ya hii leo, kwa sababu tayari kwa upande wa Leyman Tampi anamfuatilia kweli kweli, kwani mpaka sasa hivi wanafanana clean sheet wakiwa wote na 14 kwa 14. Hivyo kwa upande wa golikipa Djigui Diarra ni mechi muhimu kwa upande wake ambayo itaweza kumweka kwenye sehemu sahihi zaidi. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la beki wa pembeni kulia, yupo Yao Attohoula Kouassi. Kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya beki ambaye tunasema kwamba ni muhimu ndani ya kikosi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia Joso Marisa Mutambala moja kwa moja na pia atakuwepo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu kwa upande wa Joso Marisa Mutambala namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yupo Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu. Lakini pia Dickson Job ndiye ambaye atakuwa nahodha ndani ya mchezo huu, naye pia yupo ndani ya kikosi kama kawaida. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo yupo Khalid Aucho. Kwa upande wa Khalid Aucho tunafahamu ubora wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwelikweli. Lakini pia Mudathir Yahya naye mwenyewe pia atakuwepo ndani ya kikosi kama kawaida, wakiwa wanasaidiana yeye pamoja na Khalid Aucho. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi amekuja kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini pia inabidi waweke utulivu zaidi angalau waweze kuweza kumtengenezea mabao zaidi kwa upande wa Stephane Aziz Ki, ambapo kwenye eneo la juu ndipo ambapo tunampata Stephane Aziz Ki, yupo ndani ya kikosi kama kawaida. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, yeye ndiye ambaye atasimama kama nambari 10. Lakini pia kwenye eneo la winga pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu ubora wake mara zote na namna ambavyo amekuwa anacheza. Kwa upande wa Max Nzengeli, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wakati huo pia kwenye eneo la kushoto atatokea Pacome Zouzoua, ambapo mechi kadhaa kwa za siku za hivi karibuni alikuwa anaanzia bench, lakini kwa upande wa mwalimu sasa mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons amekwenda kumpa nafasi ndani ya kikosi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Joseph Gede. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambacho kitakwenda kuvaana na Tanzania Prisons hapo baadaye.